Kwingineko ni kuwa uchaguzi wa chama cha UDA uliosubiriwa kwa hamu katika kaunti ya Pokot Magharibi umekumbwa na changamoto sihaba. Shughuli hiyo nzima ikichelewa kuanza katika baadhi ya vituo vya kupiga kura. Baadhi waliojitokeza mapema kupiga kura walieleza kusikitishwa kwao, kwani walisubiri kwa muda mrefu huku wakilalamikia kukosekana kwa mawasiliano kutoka kwa maafisa wa UDA katika vituo vya kupigia kura. Wito wa amani na utulivu umetolewa. Hii ni baada ya kushuhudiwa kwa vurugu na mvutano katika maeneo ya Sigor, Chepareria na Sokol, hali iliyowalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati na kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya wanachama waliokuwa wakizozana. Sasa wanachama wanataka kuahirishwa kwa uchaguzi huo kutokana na madai ya udanganyifu.
Tulikuja asubuhi na mapema ili tuweze kupiga kura na tuweze kuchagua viongozi wetu, lakini kufikia sasa tujaona kodi ikiwa imefika, lakini watu wetu tunawaambia endeleeni kuvumilia, lakini tungeshauri viongozi wetu huko juu watumanishe kodi haraka, tuchaguane mapema kabla giza ijashika, kwa sababu hiyo siku ya leo tu kutaka kuona kuwa tunaiarisha, tulikuwa tumejipanga vizuri sawa sawa ili tuweze kuchagua viongozi wetu.
UDA hawakuwa wamejipanga vizuri. Naweza ambia viongozi ya kwamba wakuwe wakijiandaa mapema ama kwa ili tukifika kuna watu pia wako na kazi zao, wangependa pia wangepiga kura mapema ili waende wafanye shughuli zao, lakini kufikia saa hii bado kura haijapigwa na kuna wale pia wameondoka, wamekasirika, wameenda kwa kazi zao. Sasa tujui itakuwa namna gani, na pia kulingana na weather, mvua pia inaanza kunyesha.
Sijui sasa kunaendaje kweli, mkubwa wa UDA tunaongojea kabisa hii mambo vile iko inaenda, sijui imechelewa kwa nini. Tumekaa hapa tangu asubuhi mpaka hata tumesikia njaa, wengine wameenda. Ndio huyu hata mimi bado mimi niko nasimama hapa, tumeshangaa hii mambo iko inaenda namna gani, tumeshangaa kabisa, nataka mtuambie.